So msanii Willy Paul na Bahati kutoka nchini Kenya wameamua kuweka tofauti zao mbali, na hii ni baada ya kuwa kwa ugomvi kwa muda mrefu sana, huku chanzo cha ugomvi kikitajwa ni mke wa Bahati, Diana Marua. So wawili hao wamethibitisha kwamba kwa sasa hivi wameweka tofauti zao pembeni na wako sawa, na pia wametoa kazi zao mbili za pamoja. Moja ikiwa ni Willy Paul featuring Bahati and the other one ikiwa ni Bahati featuring Willy Paul. Ngoma moja inaitwa Keki na nyingine inaitwa Paa. So wawili hao wameonyesha kwamba kwa sasa hivi wameondoa tofauti zao kabisa, wako vizuri na wakapost picha hizo kwenye Instagram pages zao wote wawili. Kwa hiyo ni habari nzuri sana kwa mashabiki kuona wasanii wawili wakubwa ambao wamekuwa kwa ugomvi kwa muda mrefu, finally wameweza kuweka tofauti zao pembeni na pia kufanya kazi pamoja. Kwa hiyo tunavyojua wote ni wasanii ambao ni wakubwa na wana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo tunatarajia kazi nyingi kutoka hapo. Huo ni mwanzo tu, mwanzo wa Keki na Paa. So hata Bahati mwenyewe amesema kwamba it's a new era, it's the beginning after 10 years of being at loggerheads. Finally this is new Bahati and new Willy Paul. Sasa hivi sasa itakuwa tu ni kazi back to back. So mimi sijasikiliza nyimbo ya Paa wala ya Keki. Lakini nikitoka hapa nitaenda nikasikilize. Kwa hiyo kama wewe umesikiliza nyimbo ya Paa ama ya Keki, kindly nitupie maoni yako hapo kwenye comment section. Unaonaje? Nyimbo ni tamu ama namna gani? Nimepitia kwa mtandao nikaona comment ya shabiki mmoja akisema kwamba nyimbo inaboo. So I don't know, siwezi sema kwamba inaboo ama namna gani, na pia haku specify ni nyimbo gani ambayo inaboo, manake nyimbo ni mbili, kuna Keki na Paa. So na mimi nikitoka hapa nitaenda kuangalia, kusikiliza actually, na kuangalia pia, manake nyimbo zote zimetoka na video. So nikusihi usikose kusubscribe hapa Mkaza TV, na vile vile usikose kulike na kucomment. La muhimu kabisa, usikose kubonyeza alama ya kengele kwa taarifa nyingi zaidi.